Na hii ni Simba Sports Club, wachezaji wakiwa katika uwanja wa mazoezi wanajiandaa kuikabili Mtibwa Sugar katika mchezo wa NBC Premier League ambao wanataraji kupigwa leo pale katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam kule Mbagala, kusini mwa mji huu wa Dar es Salaam. Pasi na shaka hii ni crew nzima ya wachezaji wa Simba Sports Club. Namzungumzia Kibu Dennis Prosper akiwa katika uwanja wa mazoezi na wachezaji wengine wengi hapa. Namuona pia Fabrice Luamba Ngoma, hapana shaka Hamisa Abdalla na bwana mdogo aliyefunga goli la pili of course la Simba Sports Club katika mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Na huyu ni Mzamiru Yassin akiwa katika uwanja wa mazoezi. Kampeni na kitu ambacho kinahitajika ni kimoja tu, ni kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, kila kitu kinakuwa vizuri kwa maana ya kwamba waweze kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa leo. Fabrice Luamba Ngoma akiwa hapa of course, Mohamed Hussein naye Israel Patrick Mwenda naye yuko katika kiwanja cha mazoezi kuweza kujiandaa vizuri na mechi hiyo, na pasi na shaka mashabiki wa Simba Sports Club wana mengi sana wanayahitaji, lakini moja kati ya kitu ambacho anakihitaji basi ni matokeo mazuri kuelekea katika mchezo huo, na tunafahamu vema juu ya anguko kubwa ambalo ama wakati mgumu ambao Simba Sports Club inapitia hivi sasa katika ligi ya Tanzania, na hii ni mara baada ya mfululizo wa matokeo mabaya, mfululizo wa matokeo mabovu katika ligi kuu ya NBC Premier League. So far so good. Huyu ni kocha wa viungo wa Simba Sports Club, na pasi na shaka hawa ni magolikipa watatu wa Simba, anamzungumzia Ayoub Lakred, lakini pia Salim, golikipa huyo namba 2 wa Simba Sports Club na golikipa ambaye alisajiliwa kutokea pale katika klabu ile ya of course ilikuwa ni Mtibwa Sugar. Sina uhakika sana lakini kama nitakuwa nimepatia basi ni Mtibwa Sugar. Pasi na shaka na huyo ni Ayoub Lakred, golikipa namba 1 wa Simba Sports Club aliyo katika wakati mzuri kweli kweli, licha ya kwamba anaangushwa na mabeki wake. Namzungumzia mabeki wa Simba Sports Club, mara nyingi amekuwa akionyesha performance.